Haya, karibu sana, tumia maombi haya kwa imani kabisa. Kwa wewe uliye mstaafu, wazee wastaafu, waliostaafu kazini na sasa wapo na wana mawazo mengi, pengine wanatafuta utulivu. Maombi haya au neno hili la Mungu likafanyike kwa nguvu itakayo kusogeza hatua nyingine kubwa ya kuendelea kiroho na kustawi hata kimaisha, kimwili, katika jina la Yesu. Pokea neno hili la Mungu katika Isaya 65 mstari ni ule wa 20. Haleluya, baba zangu na mama zangu wale wastaafu. Isaya 65 mstari wa 20 anasema hivi: hata kuwapo tena mtoto wa siku chache. Sasa sikiliza mstari unaofuata, wala mzee asiyetimia siku zake, wala mzee asiyetimia siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Mstari wa 21 anasema, nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Sasa habari njema ni hii kwamba anasema hawa wazee, anasema wala mzee, hata kuwapo mzee asiyetimia siku zake, wala mzee asiyetimia siku zake, siku za kuishi zitatimizwa. Watu wengine wanakufa mapema kwa sababu ya hofu ya kustaafu, kwa sababu ya hofu ya maisha, kwa sababu ya hali ya uchumi ilivyo. Wanaingiwa na magonjwa, wanaingiwa na mashaka, wanaingiwa na kuangaika, wanababaika, wanakosa utulivu. Baba, mama, baba yangu, mama yangu, mzee wangu, neno la Mungu ni hili: utatimia miaka yako ya kuishi. Kama Mungu anasema utatimiza miaka yako ya kuishi, basi anajua jinsi atakavyokutunza, anajua jinsi atakavyokushibisha, anajua jinsi ambavyo atakuweka ili miaka yako ifikie miaka 100 na sio 70 wala 80, no. Biblia inasema katika Isaya miaka 100, hapa anatuambia miaka 100. Kwa hiyo hata wajukuu zako wanatakiwa kufika miaka 100. Kama wajukuu zako watafika miaka 100, basi hata wewe unatakiwa kufika 100. Kwa hiyo chukua neno hili kwa imani katika jina la Yesu, tunapoingia kuomba kwamba ukafike miaka 100 yenye furaha, yenye amani, yenye imani, yenye matumaini katika jina la Yesu Kristo. Wewe mzee uliye bibi, uliye babu, wewe mzee ambaye unanisikiliza, Bwana Mungu Mwokozi akupenda. Anasema hata kuwepo mzee asiyetimia siku zake. Kwa hiyo atakuendesha namna ya kuishi, namna ya kuendelea na miaka ulio nayo. Sasa huna mshahara, lakini anajua namna ya kukushibisha, namna ya kukuhifadhi. Na inawezekana una fedha tu, lakini unaziwaza zikiisha, unawaza mengi, unawaza mengi. Ondoa mawazo ambayo ni as, weka mawazo chanya, weka utulivu kwamba Yesu anaweza yote. Amesema utatimiza miaka yako. Nami kwa jina la Yesu ninaamuru sasa mashaka, uoga, wasiwasi vikuachie, na uwe na imani ya kuendelea kuishi na kufanikiwa katika jina la Yesu. Usiwe na uoga wako tena, na ujue kwamba utafika miaka 100. Hata kama wamekwambia kuna kisukari, kuna kansa, sijui kuna kitu gani kwenye figo, sijui kitu gani kwenye mwili wako, mwamini Yesu kuliko hicho ulichoambiwa au unachokiona kwenye darubini au kwenye vyombo, sijui kwenye kitu gani. Amini neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni nguvu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa neema yako Yesu, baba huyu, mama huyu, mzee huyu ni mstaafu, mtu huyu ambaye yuko umri wa mzee, amefikia umri wa mzee na anafikiria kufa, anafikiria kushindwa, anafikiria mengi. Naomba sasa utulivu ndani yake kwa jina la Yesu, na imani na matumaini yamrejee tena kwa jina la Yesu. Ujazwe matumaini mapya, ujazwe imani na nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu anasema nawe saa hii, nawe amini, pokea sasa, endelea kuamini. Yesu atakutunza, atakushibisha, atakusaidia, atakufikisha. Baba, sante, namwombea tena na tena baba huyu, mama huyu, mtu huyu aliye mzee Ambaye ana mashaka na wasiwasi kwa sababu ya hali ya afya na uchumi na mengi mengi mengi, naomba mponye. Yule aliyeumizwa moyo, naomba ponya moyo wake, naomba gusa moyo wake upate matengenezo, upate amani, upate furaha. Naomba gusa moyo wake kwa jina lako Yesu Kristo, na asiwe tena mwenye mahangaiko kama walivyosema katika Isaya, e Bwana, katika mstari wa 21 kwamba watajenga nao watakaa ndani yake, wala hawatahangaika, hawatakuwa na masumbufu, katika Isaya 22 pia na mpaka 23. Bwana, naomba uponyaji na utulivu. Bwana Yesu akushibishe wema, akushibishe uzee wenye neema na amani kwa jina la Yesu. Amini, sema amina, alafu endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kutumaini, endelea kutumikia Bwana. Sema amina na iwe kwangu. Songa mbele, tiwa nguvu, faraja ya Bwana iwe pamoja nawe, amani ya Kristo ingie ndani ya moyo wako. Baba, naomba mbingu zako zimimine ndani ya huyu mtu amani, ndani yake furaha, ndani yake utulivu, kwa jina la Yesu. Kile cha giza kiondolewe, kitupwe nje, kiharibike katika jina la Yesu Kristo. Pewa kuona furaha, pewa kuona amani kwa jina la Yesu Kristo. Mashaka ikuondoke, wasiwasi kuachie. Yesu anaweza, anaweza. Mwamini, usiangalie vingine, mwamini Yesu. Tulia na Yesu tu, nena na Yesu tu, safari itakamilika. Amesema utatimiza, utatimiza, maanake utatimiza maisha yako na mambo yako yatatimia kwa wakati, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa agizo la Yesu.